Ebana, mimi na imani kabisa kwamba Alikiba akisikia jambo hili, hatua ya kwanza kabisa itabidi akaombe msamaha kwa mke wake Bi Amina. Na unajua hadi sasa hivi Bi Amina pamoja na Alikiba waliachana tayari kuanzia mwaka jana kama sio mwaka juzi. Sasa bana, kuna story mbalimbali tumesikia, lakini jambo hili ambalo tumesikia leo ni jambo zito kabisa kuhusiana na mke wa Bi Amina, mke wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Bi Amina. Lakini pia hapa kuna Diamond Platnumz, kuna Tanasha Donna na watu wengi sana. Story hii ni nzito sana, inahitaji umakini sana kusikiliza na utamwelewa vizuri kabisa mke wa Alikiba. Sasa ipo hivi, unakumbuka kipindi ambacho msanii Diamond Platnumz anatoka na Tanasha Donna? Alitoka naye kuanzia 2018 pale 19, na unajua Tanasha Donna ni mtu wa Kenya. Sasa baada tu ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz, Tanasha Donna alitoa ahadi kupitia Instagram akasema kwamba yeye hato fall in love na mtu mwingine tena, hivyo atachukua hata miaka 5 bila kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini cha kushangaza zaidi, Tanasha Donna aliingia katika mahusiano ya kimapenzi na jamaa mmoja anaitwa Omah Lay. Omah Lay ni msanii wa Nigeria, hivyo Tanasha Donna alikuwa katika mahusiano na Omah Lay, na kuna video mbalimbali ambazo tuliziona kabisa Tanasha Donna akienda kumsalimia Omah Lay huko Nigeria na vitu kama hivyo. Hivyo Tanasha hakuweza kabisa kuvumilia na akaamua kumkomoa Diamond Platnumz kwa kutoka na Omah Lay. Sasa leo hii asilimia kubwa ya watu wengi wanamshauri Alikiba kwamba Alikiba, moja kati ya kitu ambacho alifanya mistake ni kuachana na huyu mwanadada anaitwa Bi Amina, kwa sababu Bi Amina kwa uzuri wake huu, pengine baada tu ya kuachana na Alikiba ilibidi aondoke na msanii Diamond Platnumz au atoke na msanii Diamond Platnumz. Because mimi na imani kabisa kwamba kuna watu wengi walikuwa wanamtumia Bi Amina message na vitu kama hivyo, lakini Bi Amina kwa sababu anamheshimu Alikiba hajatoka na msanii yoyote tena. Baada tu ya kuachana na Alikiba, Bi Amina sasa hivi alichokifanya amepotea kabisa huko Instagram, hapatikaniki, haposti wala nini. Lakini watu wengi wanasema angekuwa ni mwanamke ambaye anataka umaarufu au anataka kumkomoa Alikiba, moja kwa moja angetoka na msanii Diamond Platnumz au angetoka na msanii mkubwa ambaye amemzidi Alikiba ili tu kumkomoa Alikiba. Na hilo ndio jambo ambalo alifanya Tanasha Donna ili kumkomoa Diamond Platnumz, akatoka na Omah Lay. Sasa Watanzania wakahisi labda pengine mke wa Alikiba angetoka na msanii Diamond Platnumz ingekuwa ni pigo kubwa sana kwa Alikiba, lakini kiukweli mke wa Alikiba kwa jinsi ambavyo inaonekana na akili ametulia na anaendelea na maisha yake vizuri kabisa bila kumuumiza Alikiba na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini, andika komenti yako na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele.